Wenyewe walilisikia, wenye wanatafuta kutengeneza. Karibu.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tumeshukuru kwa ujumbe wa leo ambayo inatuambia kama unakuja upesi na ujira wako, na kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Tumepata mafasilio mengi. Dunia hii watu wanajibeba gisi wanapenda. Adui anazubalisha watu wanaona hiki na hiki kinawapendeza, hawakumbuke kama kuna kutoka katika mwili na hukumu inakuja. Kwa wale wote ambao wanataka kutengeneza, wanasikia ujumbe, wamesikia neno limewagusa, wanajua ni dhambi gani ambayo ingali inawatenga na wewe Mungu. Bwana, wajieleze mahali walipo, na sisi tunawaombea. Mungu wasamehe, wasamehe kwa hali yoyote ile, niwawezeshe kuendelea mbele, wasirudi tena nyuma, kwa sababu neno lako inasema na mtakatifu nazidi kujitakasa, azidi kujiangalia wapi amekosea, na aweze kujisawisha ili aweze kuendelea mbele. Ujio wako ni hapa karibuni. Tunashukuru Bwana kwa sababu Mungu uko mwaminifu na utatenda, utasamehe wale wote ambao wanahitaji kusamehewa, wale wote ambao wanataka kabisa kuendelea mbele, wanataka kuacha mambo ya dunia ambayo inawashawishi. Bwana, unawasikia gisi wanasema, uwasamehe. Tunapoomba tunajua Mungu utatenda zaidi ya maombi yetu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen, amen.
Tunasonga mwisho wa ibada yetu ya leo asubuhi. Acha niombe juu ya mahitaji na Mloko ataomba juu ya kutawanyika. Mungu mtakatifu, tunasema asante Baba kwa muda wote tulikuwa hapa, ulikuwa pamoja nasi Baba. Tumekuja tukiwa na mahitaji chungu zima Mungu, wewe umeyajua na kuyatambua kabla misingi ya dunia. Baba, tunayo mahitaji ya amani, tunayo hitaji ya magonjwa. Baba, wewe ni daktari zaidi ya wadaktari wa dunia hii. Wewe unaganga kwa neno, hautumie kidonge wala shindano Bwana, hautumie kisu. Ona waganga wa leo wanatumia hata visu Mungu, lakini wewe unaganga kwa neno. Jina lako lihimidiwe. Baba, ushughulikie magonjwa yanayotusumbua, wewe umeyajua na kuyatambua. Baba, ushughulikie wapendwa wako, mahitaji ni mengi. Ona vita huko nyumbani Kongo Baba, tunahitaji amani. Ona wapendwa wenye kuhangaikia katika makambi, tunahitaji Baba uwafungulie milango ya misaada, uwafungulie hata milango ya kuingia katika nchi ya tatu Bwana. Hayo yote ni kwa mapenzi yako. Yote tunayakabidhi wewe Mungu, na mengi hasikunena kwa kinywa changu, umeyajua na kuyatambua, na utayajibu kadri ya mapenzi yako.
Kwa jina la Yesu.
Naomba na kushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye kusikia na kutenda. Na siku nzima ya leo naitia mikononi mwako, uzidi kutuongoza, uzidi kutushindia. Naomba kupitia lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pendo la Mungu, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ufuatane na kila mmoja wetu. Amen.
Amen.
Amen.